Wanarusha, ukisikia la mgambo likilia jua kuna jambo. Lipo jambo ambalo limekutatiza maisha yako yote, limepelekea umekuwa ni mtu mwenye huzuni na mnyonge. Jambo hilo limefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, na jambo hilo limefika kiama. Manake mwisho wa jambo hilo kukusumbua na kukutesa ni tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 kama ambavyo tumewatangazia. Jambo lolote lile linalohusu maisha yako, lenye haki yako, la kufanya usilale usingizi ukiwa na mawazo, na yamkini unamlilia Mungu usiku kucha, ukimuita Mungu aitike. Mungu ameitika kwa kumpa mamlaka Daktari Samia Suluhu Hassan nami kuniteua kuja kuwa mkuu wako Arusha. Na kusii, karibu kesho tuungane. Nimekaa na wanasheria chapter Arusha chini ya mwamvuli wa Tanganyika Law Society, wamejiandaa kikamilifu. Na kwa taarifa yako tu, zaidi ya law firm 74 zimethibitisha kushiriki. Mbali ya yote, nimeandaa wataalamu wa ofisi zote, kuanzia kwenye ofisi ya kwangu mpaka kwenye halmashauri, watakuwepo na mimi mwenyewe nitakuwepo. Hakuna neno jingine zaidi ya wewe kupata haki yako. Hakuna hadithi nyingine zaidi ya wewe kupata haki yako. Hakuna simulizi yoyote itakayoleta maana zaidi ya wewe kupata haki yako. Njoo na nyaraka zako zote. Acha tupambane na wanaozuia haki yako, ili Mungu asimame upande wetu kupigana vita yako. Ninawashukuru sana kwa utayari wenu na imani mlionao katika serikali ya Daktari Samia. Na kwa sababu mnamjua rais wetu hataki dhuluma, nami nimeamua kuithibitisha kwa vitendo ya kupigania haki ili haki iliinue taifa na mkoa wetu baki salama. Na kukaribisha na kukusii ya kwamba usio mnyonge tena wala usio na majonzi tena. Amka asubuhi na mapema, njoo katika viwanja vyetu vya mkoa, kwa kuwa tumejiandaa kikamilifu kukuhudumia, na sisi tunaona fahari na heshima mbele za Mungu na rais wetu kupigania haki yako. Machozi yako yakifutwa, sisi tunapata maisha yenye heri. Karibu tukutumikie.